Usambazaji umeme na kawi mashambani REREC limezindua mradi wa stima katika vijiji vya Mteero, Mweiga na Bondeni Laini 7 katika kaunti ya Nyeri. Akizindua mradi huo, mwenyekiti wa REREC Profesa Simon Gicharu amewataka wananchi kutumia nguvu hizi za umeme kujiendeleza, kama vile kwa kufungua biashara zinazohitaji nguvu za umeme ili wanufaike na mradi huu. Wananchi 1,100 watanufaika na mradi huu wa umeme.
Wanyama yaani mang'ombe na nini, tutanunua machafu kata, hata hii kitu ya kusaga unga tutanunua, tunatengeneza hata manyumba tuweke watoto wetu ndio wawe wakishona manywele na kadhalika.
From what I've just gathered from the women, they will be putting a lot of businesses, incubators, so that they will have and chicken, and from there eggs, and they will be able to sell. It is also very interesting that once we have this connectivity, our women will feel secured. I'm saying so because when our roads are even lighted, one thing that is very important is that security will be provided. So we'll not have so many cases that have been affecting many of our women.
Doing farming, getting that chaff cutter that now was done manually, now is going to be done through electric power. That is the kind of transformation that we are talking about. Because even if we just put a bulb in your house and there is no economic activity that you are getting from that power, then it might become unsustainable for you even to continue paying that bill. So wherever we are going, we are encouraging the people that we are connecting electricity to, to make sure that they have an economic activity, even if it's a salon, even if it's a posho mill, even if the basic industries, those cottage industries, must now happen in our rural areas.
Imetumia 4.5 million shillings kwa hii project. Na mnajua tukisema 4.5, REREC haifanyi tu hapa, inafanya Kenya mzima. Kwa hivyo nataka kushukuru His Excellency the President kwa sababu pesa yote ni yeye anasema hii pesa itaenda huku, itaenda kule. Kwa kutenga hiyo pesa kidogo ile tumekuja naye kuzindua hii mradi. Directors wangu wamesema maneno mingi na nataka kuwa support kama vile CEO amesema Mbugua, iko watu wana vandalize transformers. Tunawaitanga na Kikuyu Karianime, yule mtu ambaye anakula ile mtu mwingine amelima.